Kulikuwa na mzee mmoja huko anaitwa Raila Amolo Odinga. Tulipiga kura, akaanguka kura, pia alianguka kura, akahangaika kule nje, alafu akafanya uamuzi akasema tushikane pamoja kama Kenya moja ili tupeleke Kenya yetu hii mbele. Sasa tumeshikana. Yule Wamunyoro ambaye alikuwa anasumbua na maneno ya ukabila, sasa tumemfukuza. Vile tulifukuza ule Riggy G, yule Wamunyoro, pesa ambaye ilikuwa imepotea ya kumaliza hii barabara ya Misikhu Brigadier sasa imepatikana. Tulijaribu kumwambia serikali wakati hiyo ingine kwamba hiyo barabara ya loop ya kupita hii ya kwenda mpaka kule Misikhu, kule Lugulu, pesa ipatikane, pesa ilikuwa haipatikani, lakini sasa hivi leo Wamunyoro aliondoka, sasa hiyo pesa imeanza kupatikana. Ndio tunataka viongozi ambao ukipatiwa nafasi usambaza maendeleo kwa kila pembe ya nchi yetu hii ya Kenya, pasipo kuangalia huyu ni mfupi, huyu ni mrefu, huyu ni wa kabila gani, huyu ni kabila ya wapi. Na niambie ma MCA wetu wote wa Bungoma, wale wako sitting na wale ambao wanakuja, kwamba wamekuwa wakilia ati wanataka Ward Development Fund. Mimi nikiwa governor ya Bungoma, nikichaguliwa kama governor ya Bungoma, pesa ya maendeleo ya Bungoma yote nitachukua, kama ni shilingi milioni 500, nita divide by 9 constituencies ili to develop our wards equally. Hakuna haja ya kukatalia pesa kukaa huko Bungoma. Pesa tutapeleka mashinani. We will take our money, our development budget to every corner of our county so that we can sort out the problems of our county. Mimi naomba nyinyi wazazi ambao mko hapa, wale ambao wako na bahati wamechaguliwa kwa mabodi ya mashule, wale ma PTA chair, ma BOM chair, mimi nawaomba pamoja na walimu wetu wakuu, tunawaomba saa hii ni wakati ya njaa, ndio mahindi tumepanda, maharagwe bado haijakomaa. Msifukuze watoto ati watafute wakuje na maharagwe gorogoro 2, gorogoro 5, gorogoro 6. Saa hii maharagwe hakuna, bado haijakuwa tayari. Mahindi bado haijakuwa tayari. Ikifika wakati ya lunch, wacha mtoto aende kwao nyumbani akule chenye mama yake amemtengenezea. Na mimi niambie wale watu ambao wamesoma kwamba the definition of lunch, maana ya lunch sio ugali na kuku. Maana ya lunch sio githeri. Maana ya lunch ni chochote ambacho mama yako ametengeneza wakati ya lunch, hata kama ni maji ya chumvi, hiyo ndio lunch, ukunywe, ushibe na urudi shuleni uendelee na masomo. Sababu wazazi hawa hawana pension. Pension ya wazazi hawa ni masomo ya watoto yao. Na kwa vile masomo ya primary ni free, pesa ya lunch kama mzazi hajalipa, hajaleta maharagwe, hajaleta mahindi, mtoto ashike barabara, vile alikuja shuleni asubuhi, ashike barabara, aende kule lunch kwao nyumbani. Nyinyi wamama mnashindwa kupikia watoto wenu? Si mtapika?